Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Basi wapendwa, tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ile ya mitume, tukisema: na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuliwa wa mwili na uzima wa milele. Amen. Karibu kwaya ya vijana.
Ni tofauti na njia ya mataifa. Katika Luka 8:52, Yohana 11:33 na Waefeso wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 4:13, Yesu aliwazuia kulia kama watu wasio na matumaini. Kuomboleza kwa Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni nyingi, katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Tulevage Nyamoge ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele za Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi tukisema: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, kusemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama na kisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameavyo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zapita katika hasira yako, na tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi na kutokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa rehema.
Anajitoli na maji mazuri ya ulimwenguni.
Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Amina. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu ni mwingine. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala, kwa kuwa katika Adamu wote wanaokufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa, lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, hapo atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye atawaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Naye Yesu mshindi wa mauti anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msitaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo Mauti na za kuzimu. Mimi ndiyo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amen. Cha kutumaini
Ndiye mwamba salama, ndiye mwamba. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Tunawakaribisha sana kwenye usharika wetu huu wa Mlandege, na tunakaribisha sana wageni wote ambao mmeweza kutukimbilia siku ya leo. Tunasema Mungu awabariki sana.
Sema Iringa tuna bahati kubwa kwa sababu bado tuna kamusi inayoishi katika kipindi hiki ambacho kanisa la Dayosisi ya Iringa tangu izaliwe na inaendelea kukua. Kwa hiyo tuna kamusi inayoishi. Ninaomba tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya faida hii. Na kwa sababu hiyo tunayo kila sababu ya kumfanya kila wakati tuombe neno lake la hekima. Na tunakuomba uweze kusema nasi. Tunajua tutapata sehemu ya faraja katika neno lako la hekima. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi wa askofu Mchungaji Mgeyekwa, nashukuru kwa nafasi ulionipa. Nashukuru kuwaona wachungaji wenzangu mpo hapa. Kwa miaka ile ninayoiona hapa, huyu ndio wale binamu zangu tuliokuwa pamoja, wakubwa kidogo, ndio wale ambao wanachumbia wenzao tukiwa sekondari. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Flora, mimi ni babako, na nadhani sasa Kiswahili kinaeleweka. Sasa ukiona namna hii kwamba ndivyo miaka inavyokaa, maana yake miaka 74, mimi na miaka 73 na point. Juzi juzi nimemzika rafiki yangu tulikuwa darasa moja kiti kimoja, na mwingine alitangulia, Mama Msimu. Sasa tumemzika Ashen Ruhwago, nimekwenda kule naangalia naona tunapishana mwaka mmoja. Unajua kwa uoga fulani kanakuja kwamba na ukiamka asubuhi alafu au mchana uko kwenye gari ukianza ule wimbo ninapenda kwenda zangu, unasema wewe wimbo unatoka wapi wewe? Unataka kunipeleka wapi wewe? Lakini kwa maneno haya nataka kusema kwanza, mimi nawaheshimu sana viongozi wa Dayosisi ya Iringa. Kama ni urithi ama ni mwenendo, basi tuurithi hayo yote. Nawaheshimu sana wachungaji, sababu nafahamu mambo mengi kwenye dayosisi nyingi, na hata hilo neno kwamba tuna kamusi, unajua kamusi zingine zinawekwa kwenye vumbi, alafu ukitaka kusoma unapiga vumbi mpaka unapata kikohozi ama chafya. Lakini hawa jamaa kamusi yao wanaitunza, haiko vibaya. Nikitokea naona nimetokea kwa ndugu zangu, rafiki zangu, viongozi wangu, na heshima zote nazitoa kwao. Kwa hiyo niseme kwa mchungaji Chavala, huku ndio kukua, huku ndio kukomaa. Mama aliniambia hivi, ukiishi miaka mingi ujue utasindikiza marafiki wengi. Ukiona kwamba alikuwa ananiambia mimi tumeanza kuondoka, ujipange kwa mambo mawili. Jipange kuangalia wenzako katika familia. Nikamwambia mama, mimi sio wa kwanza, mimi ni wa 9. Akasema hakuna mchungaji kwenye familia ambaye sio kiongozi. Kila mchungaji kwenye familia wenzako anakutazama kama kiongozi, hata kama sio mwenyekiti wa jambo lolote. Tena katika mazingira yetu tulionayo haya ambayo kipato ni kidogo, hata useme mpaka macho yatoke. Ukisema mchungaji sina hela, hawakuelewi. Kwa sababu Jumapili hapa wametangaza tumepokea milioni 2, wanasema uyetu gago na iwe tulilaga Mungu. Kwa hiyo sasa nawaambia wale tunaokwenda msibani, hata matangazo ya michango itakayotokea ndio mzigo ambao wenzetu familia ya mchungaji watabeba mambo mbalimbali. Usishangae mchungaji utakapofika msibani kule, watu wanaanza kukuomba nauli ya kurudi mjini. Sasa naambia wewe ulikujaje huku kama una nauli? Anasema mbona nimesikia mchango ni mkubwa sana.
Kama vile tulikuwa tunamchangia yeye. Hivi inavyotokea mchungaji, ndio umekuwa huko, ndio kukua kulivyo, ndio kukomaa kulivyo, ndio kuelewa matukio kulivyo. Wachungaji wenzako hapo wamekutana nayo mengi, na ndivyo na sisi wengi tunakutana nayo, lakini tunakutakia sana wewe na familia yote na ndugu wote wa upande wa Nyamoga na Chalala kwamba mtulie na mtulizwe na Mungu, muwe na amani kwekuya. Hivi ndio tunaondoka. Niseme neno moja walilosema kule nikiwa Kidugala. Walikuwa na wimbo tunaimba kila Ijumaa, tulikuwa na kusanyiko Ijumaa ya mwisho wa mwezi, tunakusanyika tunaimba nyimbo za utamaduni, na niliupenda sana wimbo mmoja wa mtu. Kule wamekusanyika waliotutangulia, kule tutasikia haleluya daima. Tangu sasa heri wafu watakao kufa katika Bwana, baada ya kazi zao wapate kupumzika. Asanteni na Bwana awabariki.
Tunapenda kumshukuru sana Baba Askofu Profesa Mdegela kwa neno lake la faraja. Asante, tunashukuru sana. Naomba tupokee kwa mazito matatu, 1, 2, 3. Asante.
Nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya hayaumi. Bwana Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi, nakujia, nakujia, mwite Yesu, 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 nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi, nakujia, nakujia, ewe Yesu, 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 nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi,
Wewe ndiwe peke yako unamtoa, mioyo yetu hulemewa na kushindwa, lakini kwa sababu wewe ni asili ya yote, ndio maana tunakutana pamoja katika nyumba yako na kukuita ili ututie nguvu, ututie faraja na tena utuelekeze, ili katika nyakati zilizobaki mbele yetu tutembee mikononi mwako na tutembee kwa nguvu zako, hatimaye tuweze kuona uso wako na kuingia kwenye ufalme wako. Kaa pamoja nasi tunapolisikia neno lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba nisome neno lile ambalo tulisoma tunapoanza ibada, ila nisome mistari miwili. Mstari wa Zaburi ya 104 mstari wa 29 na mstari wa 30. Zaburi 104 mstari wa 29 na 30. Mstari ile inasema hivi: wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika; waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo machache. Jambo la kwanza, naomba niseme zaburi hii ni moja ya zaburi ambazo tunazifahamu kwamba ni zaburi ya Daudi, na Daudi anaimba kama wimbo na kuelezea kile anachokiona, na hasa anatazama kitu cha thamani kwenye maisha ambao ni uhai. Kwa maelezo ya zaburi hii inaonekana uhai asili yake ni Mungu, na sisi tunafahamu wote asili ya uhai ni Mungu, sio mahali pengine. Na kwa sababu ni Mungu, mwimbaji wa zaburi anamtazama Mungu, anasema ni yeye peke yake anaiweka roho yake, halafu sisi tunaumbwa, tunatengenezwa. Lakini pamoja na hayo, Mungu akificha uso wake, sisi hatuna cha kufanya. Kwa hiyo wapendwa, asili ya uhai wetu ni Mungu. Naomba niseme kwako Mchungaji Flora, ni kweli uhai ni mali ya Mungu. Ni kweli uhai ni siri ya Mungu. Sasa sisi tunafanyaje? Ni lazima tumwegemee Mungu, kwa sababu hatuna kwa kukimbilia, hatuna cha kufanya, na bahati mbaya alificha, hata siku hatuifahamu, tunaona ghafla tu. Na profesa amesema hii ndio safari yetu ilivyo, nakubaliana. Lakini sasa uhai wetu tulio nao unapokuja kuchukuliwa, wakati mwingine hauna utaratibu. Mahali pengine unaanza na mkubwa, mahali pengine unaanza na mdogo, mahali pengine unaanza na mtu wa kati. Uhai huu kama hauna utaratibu hivi. Na kwa hiyo maisha yetu yanakuwa wakati fulani yanatuumiza sana, lakini hatuna namna. Uhai ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu. Naomba Bwana ambaye anamiliki uhai awe faraja kwenu, ndugu wote awe faraja kwenu, na kipekee kwako Mchungaji Flora, Mungu awe faraja kwako na kwa ndugu wote. Wapendwa, tukikutana kwenye msiba, naomba niseme nanyi, tukikutana kwenye msiba tusirudi kwenye njia zile za zamani kusema kuna nini, kwa sababu vizazi vilivyopita walijiuliza, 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 walienda mpaka kwa waganga, mpaka wakaenda Nyasaland, walirudi hawakurudisha yeyote. Uhai bado umebaki ni mali ya Mungu na hauwezi kurudi, ukitoka umetoka.
Kinachohitajika sisi tutafakari juu ya maisha yetu, na hapo ndipo naomba niseme kidogo. Tutafakari juu ya maisha yetu. Naomba kabla ya kutafakari juu ya maisha yetu, naomba umpe mkono huyo uliye jirani naye, umpe mkono kwa kumshukuru kuja kuwa sehemu ya faraja katika msiba huu, kwa sababu tukikutana hivi hata yale maumivu yanapungua uzito wake, yanapungua kabisa. Kwa hiyo naomba niwashukuru, asanteni sana kwa kuja na kuwa sehemu ya faraja ya msiba huu. Tunafanya nini? Huo mkono uliotoa una maana moja ya kushukuru kwa kuja kwako na kuwa sehemu ya faraja. Lakini maana ya pili inafanana kidogo na somo la juma hili kwamba ni jirani, ila ni jirani wa namna gani? Kwa sababu kuwa jirani kuna maana kubwa kwenye maisha yetu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Brian. Yeye ni Marekani. Ameandika tu pale kwenye kichwa cha kile kitabu, ameandika nasema, labda niseme maneno yale yale aliyotumia, "Who will cry when you die?" Nani atakayelia siku utakapokuwa umekufa? Na nikakisoma kile kitabu, ikaonekana kwamba kwenye maelezo yake anasema binadamu wote ubora wao ni kile wanachofanya kwa jirani yake. Uzuri wake, yani uzuri wa mtu na ubora wa mtu ni kile ulichofanya kwa jirani yako. Ulipofanya, umemfanya jirani yako awe wa thamani, au umemfanya jirani yako awe si kitu. Kwa hiyo thamani yako iko hapo. Na hata wale watakaolia siku ile ya mwisho utakapotwaliwa kutoka, naomba tuache kabisa juu ya mama yetu, tuseme juu yetu sisi. Nani atakayelia kwenye msiba wako? Naomba utafakari mpaka nyumbani, tafakari au walioko hapo nyumbani, tafakari jirani yako wa kulia, wa kushoto, nyuma yako, mbele yako na kadhalika na kadhalika. Nani atakayelia siku utakapotwaliwa kutoka kwenye maisha haya? Katika kitabu hicho hicho cha Brian amemnukuu mama mmoja, alikuwa sister, alifanya kazi kule India muda mrefu, anaitwa Teresa. Yeye alisema hakuna matendo makubwa ya ajabu duniani unayoweza kufanya juu ya mwenzako. Akasema ni vitendo vidogo vidogo vinavyofanywa kwa upendo vinavyoweza kumfanya jirani yako aone wewe ni wa thamani. Hamna matendo makubwa sana, hayapo hayo. Vitendo vidogo vidogo unavyofanya ndivyo vinavyofanya mtu akuone wewe ni wa thamani sana sana, ukigusa maisha yake. Akikosa maji ukampatia, umegusa maisha yake. Akikosa nguo ukampatia, umegusa maisha yake. Akishindwa kusoma ukamsaidia akasoma, umegusa maisha yake. Akikosa chakula ukamsaidia, umegusa maisha yake. Akipatwa na tatizo kubwa ukaja ukamfariji na kumpigapiga hivi akapata nguvu, umegusa maisha yake. Wapendwa, thamani yetu ni kugusa maisha ya aliye jirani yako. Thamani yetu sio ubabe, thamani yetu sio nguvu, sio kile ulicho nacho, sio, ni jinsi unavyogusa maisha ya jirani yako, unagusaje? Na ndiyo maana anapokaribia kumaliza kile kitabu, huyu mtu anaitwa Brian akasema, siku ya mwisho utakapokufa, kama una watoto, watoto watalia sana, kwa sababu baba wala mama hana mbadala.
Ni baba moja kwa moja, ni mama moja kwa moja. Wengine wataitwa baba mdogo, baba shangazi na kadhalika. Akasema wale watakaolia, ukianza kutoka kwa watoto wako, sasa wengine au wadogo zako, kaka zako na wengine wote, itategemea ulivyogusa maisha yao. Kuna wengine hawatashtuka hata kusikia msiba wako, hawashtuki hata kushtuka. Na kuna wengine watapita kwenye jeneza wanaangalia hivi jamaa ameshaondoka. Hawana shida kabisa, kwa sababu maisha yao hayakuguswa na wewe ulivyo. Wapendwa, na ukiwa Mkristo una kitu cha ziada, kwa sababu Mungu alipotuokoa katika Yesu Kristo ametuweka sisi kuwa mawakala wa kualika wengine waje kwa Yesu. Na moja ya njia ambayo Yesu anaitumia ni kugusa maisha ya watu. Naomba msiba huu utukumbushe juu ya wajibu wetu kwa watu wengine. Njooni tuyaguse maisha ya watu wanaoteseka, wanaoumia, wasio na kitu, ndio wanaotuhitaji. Thamani yako iko kwenye kugusa. Kama hugusi maisha ya watu, huna thamani. Labda nimesema maneno makali, lakini ndivyo ilivyo. Kama maisha yako hayajagusa wengine, thamani yako iko chini sana. Wote wanaogusa maisha ya watu, thamani yao iko juu sana, juu sana, juu sana. Mahali fulani kulikuwa na mtu mmoja, alikuwa ni mtu anayefanya kazi, ni mfagizi kwenye kampuni moja. Naomba nisitaje kwa sababu inawezekana mnaifahamu. Katika kufagia kwake, waliokuja wa hali ya juu na kuwasaidia kazi za kawaida kabisa zile ndogo, kama anazosema yule niliyemtaja. Siku alipoondoka, ofisi ilifungwa yote. Watu wanasema lazima tuende, lazima kwenda. Kumbe alikuwa nyumbani hajajenga hata kujenga, lakini alikuwa na watoto. Ofisi ikasema sasa tutachanga tuhakikishe tumejenga, watoto wakae mahali pazuri. Kwa hiyo amehubiri hata baada ya kufa. Sisi sijui sisi thamani yetu ikoje. Lakini katika kampuni hiyo hiyo akafa msaidizi wa yule meneja wa juu. Ofisi ziliendelea na wakatuma watu wachache kwenda kuzika. Wapendwa, maisha yako unavyogusa watu ndivyo yanavyoweza kuinua thamani yako. Naomba tuinue thamani zetu kwa kugusa maisha ya watu. Hananja amesema kitu kigumu sana. Anasema ukisema unatafuta kazi, kazi haziko, ila matatizo ya watu ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo kazi ipo, kazi ipo mbele yetu. Matatizo ya watu ndio kazi yenyewe. Naomba hebu tuseme kidogo, 1 2 3. Na mimi nasema hayo matatizo ya watu kwamba ndio kazi yenyewe, kazi yenyewe ndio kugusa maisha ya watu. Basi hata katika msiba huu, karibuni sana watakaosafiri mpaka kwenda Ndegesibili, karibuni. Ni sehemu ya kugusa maisha ya mtumishi wa Mungu Flora pamoja na ndugu wengine wote. Wasiofaulu tuombeeni hata kwa sentensi mbili, Mungu wasafirie salama, warudi salama. Naye utakuwa umefanya, kwa sababu ukigusa maisha ya watu hatuhitaji wote tujue kwamba umegusa maisha ya watu. Mungu ndio anajua kwamba umegusa maisha ya watu. Tuombeeni, tuwaombee familia, safiri salama, Mungu awe faraja na wao wakae mikononi mwa Mungu salama. Basi Bwana atubariki, abariki neno lake. Amen.